Wangapi wenu watakuwa walimu hapa wakiwa wakubwa? Nyosha mkono. You want to be a teacher? Zero, si ndio? Ndio maana nikasema wala sitosikia vibaya. Wangapi watakuwa walimu hapa? Kuna mkono? Ah, huyu hata amekasirika wewe. Ah, wangapi watakuwa madaktari hapa? Doctors. 1, 2, 3, 4, 5. Mashaallah. Mwenyezi Mungu awatimizie ndoto zenu kwa kheri inshallah. How many want to be engineers? Mashaallah. Very good. Sawa sawa.
Lau kana hubbuka sadikan, lau ingekuwa kweli wampenda Mwenyezi Mungu, la ata'tahu, ungemtii, sio? Kwa sababu mshairi hapa mbele asema innal muhibba, hakika mwenye kupenda, liman yuhibbu, anayempenda, mutiu, yomtii, sio? Mfano tu haraka haraka, Omi, ukiambiwa simama wasimama, sio? Ukiambiwa kaa wakaa.
Angekwambia move, M is to motivate yourself. O, it is to be optimistic. In life you need to be optimistic. Good things are there. V ni values. Unafaa ukuwe mtu na nidhamu yako, mtu mwenye unaheshimu wazazi wako, sio? And E is to empower yourself. Come to mentorship groups like this.
Watu wanaangalia mambo gani katika Uislamu, Waislamu mambo gani wanayapiga vita, ndio sisi tuwaletee. Kuna mambo ya betting, najulikana ni haramu katika Uislamu, lakini tuwaletewa betting. Mambo ya LGBTQ Waislamu hawayataki, lakini tunaletewa. Unaambiwa Ulaya sahihi, ikiwa mimi nimeamua, waliyadhu billah, ikiwa mimi ninaamua nataka kuitwa Hadija, ukiniita Omari mimi nitakushtaki. Kwa sababu kwa nini umeniita jina ambalo si langu? Mimi nishabadilisha, sitaki tena kuitwa Omi, mimi nataka kuitwa Hadija. Kwa hivyo ukiniita Omi, ujue nina haki ya kukushtaki wewe na utatiwa ndani.
Mtu akikwambia huwezi kitu, we unaamini kwamba, ndo hapo naja kwa neno believe, unaamini kwamba waweza. La kwanza ni kuhusu drugs. Drugs waweza kuishi bila drugs, waweza, kwa sababu si tumeweza pia, Mungu ametujalia hilo, tumeweza kuishi bila drug yoyote. Na mimi nimefanikiwa kucheza mpaka Europe, mpaka Arabuni, na huko Europe unajua tena mukishinda sherehe ni hizo, na mukishindwa pia stress mnatoa na hizo, lakini niliweza kufanikiwa kwa sababu nilijiamini mimi. So hizi vitu msiwahi kusahau kwa maisha yenu. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, then wazazi, then masomo.
Pia nataka kuwakumbusha, as I'm mentioning about hizi vitu vitano, an issue about burning desire. Burning desire ni ile kutaka, okay, ni feeling ambayo ya kutaka kitu ambacho atakukifanya. Na nishaongea hii topic kwa urefu zaidi, lakini leo pia nitawakumbusha tena. We are supposed to have.
Kwa hivyo la pili, wewe vitabu ulivyo navyo vya shule vya madrasa, wewe package ya pili vile usivi abandon ukaviwata ukawa vile vitu kama vile huna haja navyo tena. Wewe skuli yafunguliwa, madrasa yafunguliwa, kila kitu umeirezi katika maindi yako. La tatu, what are you watching? Watizama kitu gani? Hapa ndiko kuna mtihani, hapa ndio kuna mtihani mkubwa sana, kuweza wewe ukapigana na nafsi yako ukasema mimi saa hizi mimi nataka kustadi, sitaki mambo ya simu. Na simu kama ya kupeleka mahali pazuri basi alhamdulillah, lakini simu ina maafa yake ambayo wewe tayari ukiingia ndani yake kuna vitu ambavyo wewe badili ya kukutengeza wewe vina distract moyo wako, conscious yako inakufa. Mimi nina kijana ambaye huyu kijana he's very faithful, na akaweza akaja akanambia mimi ameingia kwenye pornography, picha chafu hizi za kutizama. Leo na mwaka mmoja na nusu twapigana kutoka awashindwa. Subhanallah, hino ni ugonjwa mkubwa sana. Nakumbuka nikianza kueleza madhara ya kutizama vitu kama vile, basi hawa hawatazungumza tena leo. Madhara yake ni makubwa sana.
Mpaka katika swala yako wewe una watu wafanya fawahisha. Hii ndio hasara ya jambo kama hili. Entrance yako ya conscious yako ndani ya spirit yako ni mato. Hapa ndio kila kitu utakachotizama, hapa ndio changia kwenye conscious yako. Kama ni kizuri unatengenea ndani, na kama watizama haramu, basi huku is very very destructive. Hiyo ndani unaua kila kitu wewe. Vijana, tupigane katika jambo kama hili. Hili ni la tatu. La nne ni kuwa wasikiza kitu gani. Wewe saa zote wasikiza kitu gani? Kile kitakachongia ndani ya mind yako, what ile nasema nini? Garbage in, malizeni, malizeni, garbage in, garbage out. Kile kitakachongia kwenye mind yako ndicho utakachokuwa uko nacho wewe. Kwa hivyo una vitu gani wasikiza wewe? Ni manyimbo tu saa zote wewe wasikiza nyimbo, eh? Kwa hivyo hino ndio kitu ambacho mimi katika package vya vitu vingine hivi, hichi ndio ambacho nataka kuambia vijana. Mwaondoka hapa leo, basi mwiwe tuone, tukirudi hapa tuone watu wako alert hali ya juu sana. Kwa hivyo mimi sasa hivi nawapisha wenzangu nao yale ambao wamekuja nayo nao, inshallah taala Mwenyezi Mungu awafikie inshallah.
Shukran. Shukran Ustadh Babu Ali kwa kuendelea kutunufaisha na kutupatia maneno ya hikma kila tukiwa na yeye hapa. Ametupatia 4 packages of success. Kila mtu aondoke na hizi packages of success. Packages ni nyingi, zingine hizi hapa. Lakini muhakikishe muondoke na packages of success, hizo ndo muhimu zaidi. Kwa sasa nitaomba kila mzungumzaji ambaye yuko hapa tujaribu kadri ya uwezo wetu, tujaribu kutunga wakati. Tuhakikishe hata kama ni dakika 5, ikiwa ni zaidi, dakika 2. Basi nitaanza na coach. Nitaanza na Coach Omar ambaye atupatie mawili matatu katika jalsa letu la leo. Tafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saa nyingine ni bora Ustadh Babu Ali azungumze mwisho, akianza kuzungumza yeye sisi hajui hata tutazungumza nini, maana kila tunataka kuzungumza shamaliza yeye. Almuhimu, holidays ni nyingi, siku ni nyingi, watoto wamepewa holidays. Kwa hizo katika hizi holidays watu wawe makini sana, maana kuna mambo mengi mitaani yafanyika ambao muda skuli zilofungwa kuna matukio mingi ambao huku mitaani sisi tunayasikia ambao ni mambo ya hatari. Kwa hivyo watoto kuweni very careful kwa hizi holidays. La pili ni kuwa kwanza tuwashukuru wale wazee kule, ndio wanatupa nguvu sana sisi hapa kuendeleza klasi yetu, na nyi watoto kuja hapa kila siku. Nyi watoto mnaposukumwa katika masomo msione kwa mwaonewa, ni kuwa mnajengewa future na wazazi wenu. Unapoamshwa asubuhi, amka uende skuli, usione kwamba waonewa. Zamani ilikuwa tukiambiwa someni, mkimaliza mtalala. Someni, mkimaliza utalala mpaka uchoke wewe. Bilal, ulilala ukimaliza skuli? Ukimaliza skuli resi ndo zaanza upya. Kwa hivyo mnaposukumwa katika masomo msione kwamba mwaonewa. Mnaposukumwa katika masomo mujue kwamba nyinyi mwajengewa future yenu. Utaona hapa kuna kuja speakers wengi sana. Kila speaker anayekuja hapa anawamotivate nyinyi kuhusu masomo. Masomo, masomo, maskani, rafiki wabaya. Watu hawatakia nyinyi kheri. Kwa hivyo wewe unapoambiwa yale na maspika wanaoyasema, kila neno watakaolitie katika akili. Akili yako ya kuchuja, jema chukua, baya liwache. Kwa hivyo mnaposukumwa katika masomo, mnaposukumwa kuhusu marafiki wabaya, zingatieni sana vijana. Maisha kila yanavyokwenda, watu wasema bora jana kuliko leo. Kila siku maisha yanakuwa mabaya, na kila siku Unaona tunaletwa mambo tofauti, watu wanaangalia mambo gani katika Uislamu, Waislamu mambo gani wanayapiga vita, ndio sisi tuwaletee. Kuna mambo ya betting, najulikana ni haramu katika Uislamu, lakini tuwaletewa betting. Mambo ya LGBTQ Waislamu hawayataki, lakini tunaletewa. Unaambiwa Ulaya sahihi, ikiwa mimi nimeamua, waliyadhu billah, ikiwa mimi ninaamua nataka kuitwa Hadija, ukiniita Omari mimi nitakushtaki. Kwa sababu kwa nini umeniita jina ambalo si langu? Mimi nishabadilisha, sitaki tena kuitwa Omi, mimi nataka kuitwa Hadija. Kwa hivyo ukiniita Omi, ujue nina haki ya kukushtaki wewe na utatiwa ndani. Imefika mahali kama hapo, waambiwa zile rekodi za wanawake walioziweka sahii zavunjwa, kwa sababu kuna wanaume wamejifanya wanawake, wameingia pia katika michezo, wanavunja zile rekodi. Sasa kila ovu ambalo sisi katika Uislamu twalipinga, ndo sahii sisi twaletewa karibu. Hawa wanatumia pesa nyingi kuharibu mujtama wa Kiislamu, na sisi pia tutataka tutumie pesa nyingi kutengeza mujtama wa Kiislamu, kama hawa waliotoa bahasha hizi. Wafanya bidii ili pate nyinyi muje musipotezwe. Kama watu watumia pesa kwa kuharibu vijana wetu, na sisi kama Waislamu tutumieni pesa kwa kuongoza vijana wetu. Kuna local teams hizi za mitaani, watu wajaribu kuwasaidia makocha ili kusukuma vijana. Kuna ligi za funguliwa Pambaro, kuna ligi, kuna mechi nasikia ya Mandhry Class pia wanafanya, kuna tournament za mipira, vitu kama hivi. Na dawa za siku hizi watoto kuwapata msikitini, unaona hawa katika mji mzima huu, hawa ndio wamejibidisha kuja hapa, lakini nje tuna kama 1000 wengine hatuwafikii, wako wingi huko nje hatuwafikii. Sasa namna za kuwafikia, juzi kulifunguliwa tournament kule na imamu wa Masjid Nur, Ustadh Babwali alialikwa, aliona umma ulivyokuwa pale. Sasa hizi sehemu hao watoto wanazozipenda mashekhe, watu wanaofanya dawa wajaribu kuzizingatia sana, watu wawafate kule kule wale watoto ili kuwanusuru. Tukisema hawa tuliowapata hapa wallahi ni 10%, lakini 90% wallahi wako huko nje. Kwa hivyo tufanyeni bidii, tutumie pesa zetu kunusuru vijana. Mimi sina mengi ya kusema isipokuwa ni hayo. Shukran wa jazakumullahu khair.
Shukran Coach Omi. Nafikiri muiyapata ya faida kutoka kwa coach. Tumsikize coach mwingine sasa atupatie pia mawili matatu tupate kufaidika zaidi. Falyatafadhal mashkuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yusuf Mohamed, nafahamika zaidi kama Coach Ndere. Mimi ni kwa sasa ni fitness coach wa Bandari FC Football Club, inacheza Kenya Premier League. So mi ni mmoja wao, mi ni wa fitness. So hiyo ndo job yangu na hiyo ndo kitu nimeshikilia. So na sasa responsibility yangu ni kudeal na team iwe imara fitness kwa each and every game. Hiyo ndo kazi yangu. From hapo na naja kwetu sisi vijana. Kwanza nawapongeza kwa kuja, kwa sababu japo wale waliokule nje ni wengi, lakini nyinyi mlokuja naweza kuwapongeza kwa sababu kila tukija, nishai kuja hapa pia nikaona namba ndogo, then sasa iko kubwa. So kitu nataka kuambia from what I'm doing ni kwamba kitu ya kwanza ni responsibility. Hiyo ni kitu muhimu, wewe ujijue responsibility yako ni gani kama mtoto, na hii utaichukua paka kwa kazi, paka kwa kila kitu. Kitu cha pili ni kuhusu wakati. Wakati ni muhimu sana. Huu wakati ukiupoteza hapa, usije hapa, utakuwa tena utakuja kujuta au rudi tena huu wakati. So ya pili ni kuhusu wakati, wakati unasonga, muda sio. Mi kitu naweza kuambia nyingine ni kwamba believe in yourself. Nje kunabuniwa vitu vingi sana. Wajua sasa si tuko side ya mpira, kunabuniwa watu wa Mombasa hawawezi. Ukifika Mombasa inaambiwa watu wa Old Town hawawezi. Sasa hizi ni taswira. Sasa si tumejipata Old Town. Old Town yenyewe pia utasema watu wa Kibokoni hawawezi. Yaani kuabuniwa vitu kwamba hauwezi, na wewe ukiamua kupiga vita ile kwamba twaweza, then labda utarespond kivita, but haitakani urespond hivyo, wewe urespond kibidii. Kitu ya kwanza ni kwamba Mtu akikwambia huwezi kitu, we unaamini kwamba, ndo hapo naja kwa neno believe, unaamini kwamba waweza. La kwanza ni kuhusu drugs. Drugs waweza kuishi bila drugs, waweza, kwa sababu si tumeweza pia, Mungu ametujalia hilo, tumeweza kuishi bila drug yoyote. Na mi nimefanikiwa kucheza mpaka Europe, mpaka Arabuni, na huko Europe unajua tena mukishinda sherehe ni hizo, na mukishindwa pia stress mnatoa na hizo. Lakini niliweza kufanikiwa kwa sababu nilijiamini mimi, na wakati unajiamini, baadaye hata yule aliye kando anakuambia ulimanage vipi wewe? Then wewe sasa hapo unageuka mentor kimpango. Sasa unaambia hii inakuwa hivi, inakuwa hivi, Allahu Akbar, hii inakuwa inafanyika hivi na hivi na hivi, na wewe unaweza kumanage. So kusimama mbele za watu pia inaletwa na confidence. In fact ukiwa unaongelea kitu wajua waongelea nini, so hapo inaletwa elimu. Ukiwa na confidence, una elimu, then hapa mbele hata sahii ikiwa ni mtoto tumwambie zungumza chenye wakijua, atakuwa na confidence, lakini tumpe maswali atatatizika. So sisi tuweze kujibuild kwa kila njia, twajuana yupi yuwaweza nini kuanzia sahii. Labda kufagia, huu ni mzuri, huu ni msafi msafi nini, oh, kufagia, wewe simamia kufagia. Umenifahamu eh? Kama ni kupanga panga, huu ni mzuri, wewe simamia kupanga viti, kuondoa viti wazee wakishamaliza motivation. So vitu kama hizi tunaanza kuzibuild kuanzia wadogo, lakini pia kuna watu wengi ambao wanatuzuia kugrow. Wanatuzuia kugrow, lakini msiache kuwa na mentor kwa kila field. Ikiwa ni field ya sports, come to your mentor. Ikiwa ni field ya kazi, nenda kwa mentor. Jambo lingine, nilikuwa na mimi ndo mwanzilishi wa Old Town Sports for Development, na tulikuwa na slogan zetu nne. Ya kwanza ni God, parents, education, then sports. So hizi vitu msiwahi kusahau kwa maisha yenu. Wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, then wazazi, then masomo. Masomo ni lazima. Asikwambie mtu ni dini, ni dunia, lazima usome. Kwa hivyo kwa hayo machache mengi, nimeshukuru kwa huu muda mdogo nimepatiwa. Si kwamba nitasema nimevamiwa, sijavamiwa kwa sababu hapa ni nyumbani, nimetokea tu nikakaa ile side nikaonekana naweza kuongea mawili matatu, lakini believe in yourself guys, twaweza, twaweza. Hakuna mtu akwambie siwezi. Soma Serani, soma Aga Khan, soma Mombasa Primary, wewe waweza. Haya masomo yapo tu, lakini wewe waweza. Jibelieve kwamba hili jambo wewe waliweza, na mtu yoyote akikwambia kitu utamwambia mi I believe in myself, naweza. Slogan yenu Ustadh Babu Ali hapa ameileta vizuri na nilikuwa keen nikisikia. Ni slogan ambayo kwa muda huu mfupi mtakuwa hakuna mentorship. Ukionana na mwenzako amtajia ya kwanza anakutajia ya pili, unamtajia ya tatu anakutajia ya nne. Hiyo ni kuwa keep nini? Kuwa keep alive mind yenu na angry. January unataka uwe hapa, then we say it as one team. So msiache kuambiana hiyo slogan, kwa sababu slogan ndo upeleka watu. Unaona, slogan upeleka watu, believe in yourself will make a difference. Na insha Allah wengi baada ya miaka kadhaa tutaona mahali na sisi pia tutashukuru kuwaona hapo. Shukran wa jazakallahu khaira.
Shukran coach. Naona mmepata hapo pia tuambiwa wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kumbushaneni kwa sababu kumbusho ndio yenye kunufaisha. Kwa hivyo tukionana njiani baada ya salamu alaikum ni here we are mpaka January inshallah, tukifungua tukumbushaneni ili tuwe katika yale malengo. Nitamkaribisha Ibrahim ambaye ndio hii theme ya leo, yeye ndo ametupangia theme ya leo kwamba reflecting beyond the past. Kwa hivyo nitampisha Ibrahim na nitamuomba angalau dakika, maanake naona na encyclopedia pale, dakika 5 inshallah. Falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilikuwa nimepanga nije kuongea mingi sana, lakini vile Jamal hapa, ndugu yetu Jamal vile alivyosema, sisi ni kukumbusha tu na si heshima kuongea mbele ya wakubwa zangu ambao Wako hapa kina Ustadh Abwali, lakini ni amri ambayo tumeamrishwa tusimame. So mi leo nataka kuwakumbusha mambo matano. Nataka kuanza hii na mambo matano peke yake. Kuna hadithi ambayo yasema we should take advantage of our youth before our old age. We should take advantage of our wealth before our poverty. We should take advantage of our health before our sickness. We should take advantage of the free time that we have before the work. We should also take advantage of life before death. Hii hadith imekuja na maana nyingi sana. Ukiwa makini sana, yaanza na you should take care of our youthfulness before our old age. Tukiwa vijana kuna mambo mingi sana ambayo yameongelewa, alhamdulillah, over the past years. Tulikuwa kila siku, kila theme iko dedicated to the youth ambao tuko hapa, si ni kweli? So hii kila siku kuongelesha vijana, tuwe na persistence, tuwe strong, tuache kukaa vibarazani. Yote ni kwa sababu sisi kama vijana ndo architect of the future, na kila kitu ambacho inshallah kimeongelewa hapa, not only siku ya leo but siku zote zilizopita, ni muhimu sana kuzitumia kwenye maisha yetu. Mimi personally nilipata ile opportunity kuanza hii class mapema sana, alhamdulillah, nikiwa form 1, na I can proudly say kuwa imenisaidia pakubwa sana. Na pia nataka kuwakumbusha, as I'm mentioning about hizi vitu vitano, an issue about burning desire. Burning desire ni ile kutaka, okay, ni feeling ambayo ya kutaka kitu ambacho atakukifanya. Na nishaongea hii topic kwa urefu zaidi, lakini leo pia nitawakumbusha tena, we are supposed to have the burning desire to achieve greater things. Kila mtu hapa mbele yetu ana uwezo wa hali ya juu sana. Kila mtu hapa yuko na uwezo wa kuachieve anything that you want, na hakuna mtu asikwambia otherwise, inshallah. Na as you are pursuing excellence, as you pursuing wherever you want to pursue, fanya kila kitu na ihsan, fanya kila kitu na moyo mkunjufu, fanya kila kitu bila kutarajia malipo kutoka kwa mtu yote. So as I'm concluding and nikisema takeaway zangu, ningewaomba inshallah tuwe wenye ambao tutasikia haki na kufata, tuwe ambao twafanya matendo mema, tuwe ambao twasikiza wazazi wetu, tuwe ambao tuendelea kuambiana tufanye mema. Sisi kama Waislamu sahii, sisi ni like generation bora zaidi. Kwa sababu gani? Al-amru bil ma'ruf, si ndio? Tuamrishana mema na tukatazana maovu, si ndio? So kila siku kama vile Jamal, ndugu yetu Jamal hapa alivyowaambia, si kwamba tukumbushane here we are peke yake, tukumbushane kwenye kufanya mambo ya kheri na pia tukumbushane kukatazana mambo ya shari. Na pia nikimalizia kwenye hii burning desire, kuna sahaba ambaye alitumwa, anaitwa nani sasa? Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad alitumwa kwenda kuconquer Spain. And alivyofika tu pale, immediately alivyofika pale kwa port side, akaamrisha yale maboti yachomwe. Yale maboti yalivyochomwa, wale masahaba wote wakaanza kujiuliza, mbona maboti yachomwa? Je, hapa kukiumana tutarudi vipi? Lakini Tariq alikuwa na meaning behind yale maboti kuchomwa. Alikuwa yamaanisha kuwa let come what may. Ndio ile kitu ambayo tunasema kwenye slogan yetu, let come what may, huko mbele sisi tutaconquer Spain. Na hii story ambayo ya huyu Tariq ina mafunzo makubwa kuwa chochote tunachotaka kukifanya tuwe kama yeye, tufate ile mfano wake, wachoma all the past, wachoma kila kitu ambacho wajua kitakuzuilia nyuma, wachoma kila kitu ambacho kitakudrag you down, na ufocus na yale ambao waendea huko. Kwa hayo machache, sikutaka kuongea mingi inshallah. Mimi nataka kuregesha mic kwa Jamal inshallah. Shukran.
Shukran Ibrahim kwa nasaha uliotupatia. Nafikiri sote tunaona umuhimu wa Sote kuzungumza hapa. Tuna different personalities hapa, tuna watu wa different professions. Tumesikia kutoka kwa macoach, tumesikia kutoka kwa Engineer Ibrahim, na sasa alhamdulillah, kama vile wazungu wasema the more the merrier, tumepata bahati kutembelewa na mwalimu Said ambaye tumeona pia tupate na yeye kutoka kwake. Kando na kwa tumesikia kutoka kwa makocha, kwa mainjinia, tunataka tusikie kwa mwalimu sasa atupatie nasaha dakika 2, dakika 3 inshallah tupate kufaidika na yeye pia. Tafadhali.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Kwa majina anaitwa Said Abubakar kama alivyosema ndugu yangu Jamal. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi ni furaha kubwa sana kurudi tena. Mimi tumelelewa hapa na kina Jamal hapa hapa Kibokoni miaka ya nyuma, kabla tujaondoka kila mtu kuangalia maisha. Na kama alivyotaja, mimi ni mwalimu. Not only a teacher, I'm a passionate teacher. A passionate teacher. Mimi nimependa kuwa mwalimu. Wala sitosikia vibaya mtakavyojibu ili swali langu, sawa? Wangapi wenu watakuwa walimu hapa wakiwa wakubwa? Nyosha mkono. You want to be a teacher? Zero, si ndio? Ndio maana nikasema wala sitosikia vibaya. Wangapi watakuwa walimu hapa? Kuna mkono? Ah, huyu hata amekasirika wewe. Ah, wangapi watakuwa madaktari hapa? Doctors. 1 2 3 4 5. Mashaallah. Mwenyezi Mungu awatimizie ndoto zenu kwa kheri inshallah. How many want to be engineers? Mashaallah. Very good. Sawa sawa. Sasa kwa uchache, haya maisha tunavyoishi hatuwezi sote kuwa na career moja, si ndio? Hatuwezi sote tukafanya kazi moja. When we are doing counseling or mentorship, we use the example of a car, a vehicle. Hili gari paka likawa gari lahitaji watu wengi sana. Mfano wale watu ambao wanahitajika kwenye ile gari, kuna ule mwenye kudesign, engineers. Kuna wale wenye kuassemble, manufacturers. Hizo ni kazi za watu. Baadaye kutahitajika paka mwenye kuliosha, si ndio? Hiyo ni kazi ya mtu mwingine kuosha gari. Kutahitaji polisi, si ndio? Wa traffic pale, ahakikishe gari kila kitu imeenda sawa sawa. Kutahitajika na judge baadaye, kesi pengine ya wizi, umpita town pale side mirror ikaenda, si ndio? Kesi mambo kama hayo. Kwa hivyo haya maisha, oh, sijasema tuhitaji waizi. Sawa. I'm giving an example. Lawyers pia hapo, pia ni hilo hilo gari moja, lakini angalia vile limekusanya watu wangapi. Kwa hivyo wallahi, angalia ile kazi mwenyewe, ile kitu umependa, na pia talent yako iko wapi na ability zako ziko wapi, sio? Ni sawa? Kwa hivyo si lazima mzazi akisema you have to be a doctor, basi me I'm just a doctor. Baadaye itakuja kuangalia. When I was growing up, I never thought that I'll become a teacher one day. But then towards to do my KCSE, that's when I decided. Nilipoona kuna gap having enough teachers, Muslim teachers especially, kaona wacha tu tuingie hapo kwenye kusaidia. Nimetumia mfano. Kwa hivyo, lakini hiyo yote ufikie malengo, kwa kumalizia, you have to be sober. You have to be what? Lazima ukuwe uko, yani uko active, haujalewa. Jamaa, hizi onja onja saa ingine twafanya. I'm a teacher. Sawa, I've taught several schools in Mombasa. Sometimes ukisikia haya madawa ya kulevya ndogo ndogo, pengine mpaka sigara, ukisikia mtu ameanza miaka mingapi, utashangaa sana. As young as 7 years, 8, 9 years. Kuonja tu, kuonja tu, kuonja, hakuwa nitakuwa, lakini alafu in the long run effect yake inakuwa mbaya sana, ambayo inakuwa ni irreversible, inakuwa ngumu mtu kurudi nyuma. Bilal anajua na Samir, they have been coming to my school for a couple of times, na wamekuwa wakifanya kazi mzuri sana towards, I mean through Future Pillars. Hata tunawashukuru sana kwa juhudi zao. Nikimalizia nasema wazazi wenu wanawapenda. Hii holiday imebakia. Wazazi wafanya nini? Wanawapenda. Your parents love you, that's why they have let you to come here tonight. Kweli ama urongo? Kwa hivyo mtu ukipendwa na wewe pia wafaa ufanye nini? Upendeke. Very good. Sawa. So usifikirie basi wewe mtu mzazi akikupenda basi si mimi amenizaa lazima anipende. Aweza amua sikupendi.
Utamfanya nini? Utampeleka polisi? Lakini yakupenda. Umevaa kanzu, umekuja, umeweza, umekula, pengine ukirudi kuna chakula cha kusubiri, si ndio? Allah anasemaje katika sura Ibrahim? La in shakartum la azidannakum. Kila ukimshukuru Allah, na shukrani inaanza hapo ukiwa mdogo, si paka uwe milionea ukuwe una mambo mingi, si ndio? Shida ya walimu wakianza kuzungumza huwa full stop mpaka tumalize full stops kadhaa, sio? Kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu atulie taufiki, awabarikie khas yani mzee wetu Baba Ali alikuja na hii idea, na wote ambao wamefanikisha kipindi hichi, na wazee wetu wako pale ambao wanapatia motisha vijana. Mwenyezi Mungu ajaze kila la khair. Shukran, jazakumullahu khair.
Shukran. Mumemsikia mwalimu huyo, na alipokuwa akizungumza akiuliza wangapi wataka kuwa walimu, wangapi wataka kuwa madaktari, nikaona engineers ni wingi ambao wataka kuwa engineers. Nikakumbuka kwamba hapa Mandhry Motivation tumeleta a lot of engineers. Sasa wangapi wataka sasa tulete walimu zaidi? Hamtaki walimu? Inshallah, ningependa pia Ustadh Babu Ali tumkaribishe tena na tena Said katika tukifungua inshallah. Na sasa nitampatia nafasi my brother Bilal Jokia atupatie alioamua kutupatia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema mimi nikikaa ndo nitafurahi, yani I can concentrate and deliver what I want to deliver. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kisha ni huzuni kwa sababu most of us look up to Fridays, eh? Ndo inakuwa ile motivation yani. Kila of the week from Monday to Friday. Ukija Friday unakuwa energetic, kisha unaenda the circle mpaka Friday nyingine, ni kama vile unavutiwa mafuta, sio? So alhamdulillah, yangu ni kumshukuru Babu Ali mwanzo kwa kutufikisha mpaka leo, ile resilient na subra ambayo amekuwa nayo. Wale waendeshaji vipindi kama hivi, Brother Ibrahim, Jamal, Coach Omi, wallahi kama si nyinyi, kama si Mwenyezi Mungu mwanzo kuwaleta nyinyi na kuwezesha kukimbilia gurudumu kama hili na kulishughulikia, basi wallahi ingekuwa, because mashallah watu wengi kutoka nje they really look up to these classes sana na wanapata kufaidika kabisa. So mimi yangu itakuwa ni very simple, ni kuwaeleza tu ta'sil ilaha thumma tudhhiru hubbahu inna hadha al-amru fil qiyasi au fil qiyasi ba'idun law kana hubbuka sadikan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Sio mwajua manake ta'sil ilaha thumma tudhhiru hubbahu, hakika una maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha unamuonesha mapenzi yake. Hakika hii katika kiasi ya watu wenye akili iko mbali sana. Lakini lau kana hubbuka sadikan, lau ingekuwa kweli wampenda Mwenyezi Mungu, la ata'tahu, ungemtii, sio? Kwa sababu mshairi hapa mbele asema innal muhibba, hakika mwenye kupenda, liman yuhibbu, anayempenda, mutiu, yomtii, sio? Mfano tu haraka haraka, Omi. Omi ukiambiwa simama wasimama, sio? Ukiambiwa kaa wakaa. So kwa nini nimeleta shairi kama hili? Ndugu zangu, Imam Shafi asema knowledge is not what is memorized, but knowledge is what benefits. Hapa mmekuja ndugu zangu, for whole of this 11 months tumekuwa tukipitia experience tofauti tofauti. Watu wengi wamekuja wakatueleza experience zao, wapi walianza, wakapata shida wapi, how resilient they were and how relevant they remained in their faculties, in their cause. Tumeelewana? Sasa haya mambo yote ndugu zangu ni yale tu yakusanye yote, alafu sasa today is a recap, eh? Ndo kila mkienda mnakwenda mna reflect.
Na hiyo ndo inakuwa ni kaliba yenu ya kuangalia vipi ya kujiangalia we mwenyewe nafsi yako. Hasib nafsak kabla an tuhasibu. Unajiangalia, you be accountable of whatever you are doing. Unaiangalia hapa kweli nimeenda vibaya, mimi I want to reach somewhere, so namna gani mimi nitaweza kufikia or attain the level of success mimi nataka. Lakini kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umweki mbele, sasa huwa hakuna tena faida hapo, umeelewa? Kwa sababu everything is going back to Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio? Sisi tumeitwa tuswali kwa sababu ukiswali waambiwa nini? Utakuwa utafuzu, sio? You will get everything. So, miftahu kulli shay, sio? Swala ni ufunguo wa kila kitu, sio? Eh? Na nakumbuka tena words za Imam Shafi akisema, shaqautu ila waqi'a su'a hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi fa inna hifdhun fadlun min ilahi wa nuru llahi la yuhda liasi. Hakika alikuwa na mwalimu wake Imam Shafi, akamshtakia kuwa Imam Shafi had a photocopy memory, unajua eh? Akikuwa akiangalia kitu hivi mpaka huku upande mmoja azibe, so that akiangalia tu chap chap inaingia. Sasa ndugu zangu, photocopy memory ile, na ni wakati ule Imam Shafi. Hebu leo twamzungumza Imam Shafi, tumeelewana? So akaenda akamshtakia mwalimu wake, shakautu ila waqia sua hifdhi, kuwa sasa mimi I cannot memorize, mi nitafanya nini? Fa arshadani, mwalimu wake akamwambia nini? Ila tarki lmaasi, wachana na maasia. Sasa wapi Imam Shafi na wapi ya maasia? Si kuwa afanye, ni binadamu sio? Lakini Imam Shafi aliona tu a slight, yaitwa nini ile, kama ninio tu ya mwanamke, nyayo tu ya mwanamke, hifdhi imekuwa mbaya. Ndugu zangu, sisi leo twaangalia mangapi? Kuna hifdhi hapo? Hatuna hifdhi yote. Twaona watu uchi barabarani, zingine tuliletewa hapa kwenye masimu, twaangalia. Sasa haya yatakweli nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haiendi kwa yule ambaye anayeaswi. So nikimalizia kwa haraka haraka, my advice is, ndugu zangu, wacha ni manake is to advise myself and to advise you guys. Kwa jamaa, ndugu zangu, kama kweli twataka kupata nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima ndugu zangu tuwatii wazazi wetu, tuangalie yale ambayo yako sawa, tuwe good in whatever we are doing. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kutuonesha direction. So tumesoma for 11 months, tumekuwa motivated, na inshallah tukae vile vile tuwe ni wenye kusoma vitabu so that we gain more knowledge. Sawa ndugu zangu. So when we come back, Mwenyezi Mungu inshallah tujalie tuwe na morali na iwe klasi yetu inshallah isiwe hivi you tell a friend to tell a friend, sio? Na mwisho nikimalizia pia baina yetu hapa inshallah nyote mupate kujua kuna ndugu yetu mmoja amekuja na mradi mzuri sana, na ni kijana ambaye kwamba huwa naona hapendi kujulikana sana, lakini kwa vile nimemuona leo yuko hapa na sisi, ningependa pia kujulisha ndugu zangu kwa there is a guy amekuja na mradi wa Shofco, wale ambao tumemaliza form 4 inshallah. Brother Haji, simama kidogo, simama watu wakuone. Babu Ali huyu kijana amekuja na very good project for Old Town. He is a representative wa Shofco. Kwa hivyo ndugu zetu wale ambao waliomaliza, tafadhali every Saturday huwa mara nyingine ana 11 house pale, ana hizi program ziko za Shofco, wanakuwa watu sponsored kama sijakuwa nini vile kuna sponsorship, watu wanalipiwa ma school fees, watu wanapewa kits za football na nini inshallah. So this brother has been doing a very good job inshallah. Thank you very much, asante sana kaa bwana ndugu yangu sana. Mimi nimemaliza, shukran wa jazakallahu khair. Oh, ya. Haya, na sasa niko na ndugu yangu, nimetoka naye mahali kule tulikuwa tuna event, nikamwambia huwezi kwenda nyumbani mpaka uje. Ni ndugu yangu, he's a senior gender officer wa the county of Mombasa na pia ni board of director wa Future Pillars, ndugu yetu Samir, mashallah, yeye ni mentor.
Mazungumzo kwake ni nyumbani. So tunaomba inshallah dakika 5 tu, Brother Samir, please. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilikuwa sijui nitaongea nini, lakini nimepata power of what I am supposed to talk today. Ningependa kuuliza swali. Najua mimi ni speaker wa mwisho, nachangamsha kidogo tu. Kwanzia uje kutoka nyumbani kuja hapa kuswali magharibi, ni hizi bodaboda zinafanya delivery. Umeona ngapi leo kuanzia utoke pale? Unaweza jua? Kutoka utoke nyumbani huwezi jua, sio? This means that if you are focused, nikikwambia sasa hii ukitoka hapo ukienda, utaangalia. So the importance of this is that in life there are opportunities that are passing us if you are not looking, and if you look out for them, you'll get them, si ndio? Leo tunaangalia, we are reflecting back to what we have learned for the past 11 months, sio? So there are 15 laws of growth ama 15 laws of personal development. Tunataka kuendelea, we want to grow ourselves. Tumetoka kutoka campus, pengine nimefanya kazi, I want to be a leader. So this growth, there are 15 laws, and one of the law is the one that you are looking today, the law of reflection. In life you need to reflect back. What have you achieved? Umekuja Mandhry for 11 months, what have you achieved? Has it changed you? Has it changed your behavior, your attitudes? Kule nyumbani, kule shuleni, what impact has this made into your life? Either positively or negatively. But it can't be negatively because you have decided to be different than the others who are not here today, sio? So in these 15 laws, siwezi sema zote ni kwa sababu ya time, lakini nitasema zenye ziko kwa akili, sio? Nilikuwa nimeandaa laws mbili, the laws of consistency and the laws of attraction. The laws of attraction inasema it's always about your mind. Positive thoughts attract positive outcomes, and negative thoughts attract negative outcomes. So in life, pale mahali muko skuli, nikijaribu kurelate na hao wanafunzi wako hapa, you need to be positive in your subjects. Ni maths, ni chemistry, ni nini, lazima ujiambie mimi I can do this. Naweza pata hii grade. Lakini ukijiambia tu wewe maths uwezani, hutawezana. So you need to be positive in everything that you do. That is called the law of attraction. You attract what you think, your mind. You are what you think. You are what you do. The next law nilikuwa nataka kusema ni law of intentionality. You need to have intention. You need to start making moves. Uanze, what do you need to do? You need to start making moves. Hii move yenyewe Dr. Mujahid angekuwa hapa angekwambia move M is to motivate yourself. O it is to be optimistic. In life you need to be optimistic. Good things are there. V ni values. Unafaa ukuwe mtu na nidhamu yako, mtu mwenye unaheshimu wazazi wako, sio? And E is to empower yourself. Come to mentorship groups like this. You empower yourself. Law nyingine ni law of the mirror. Si mnajua mnaenda kwa kioo kujiangalia? Ukienda pale jiambie that you are able, you are capable, you can do it, you will achieve this. Kama ni masomo jiambie mimi nitapita somo fulani. That is called the law of the mirror. Kama ni mzee kule nyuma ako na biashara yake, asimama kwa kioo ajiambia, anatia nia, anamuomba Mungu, na pia hapa kwa roho yake anafaa kuwe na nia nzuri, na anajiambia kila siku, have that positive words, words of affirmation. Sawa? Kuna law of the rubber band. The more you stretch, si bado inakuwa kubwa, you keep growing, sio? That's called the law of the rubber band. Kuna law of trade-offs. Babu Ali amesema wale marafiki wabaya, vitu vibaya tunaweka kando, sio? Inakuja inaitwa the law of trade-offs. Kuna law of the environment. For you to grow you need to be in a conducive environment kama hii yenye kwa hapo, you'll definitely grow. The law of contribution. You need to contribute to your community. Pale skuli, ule mtu mwenye ajui maths unamfunza. The more you contribute, you get rewards from Allah, na wewe pia mwenyewe unajua zaidi, sio? So hizi law ni nyingi sana, lakini I want to finish with a quote. Denzel Washington anasema, dreams without goals are just dreams, sio? Because they are just dreams. Dreams without goals are just dreams. And ultimately they fuel disappointment.
Hizi kikao cha leo tufunge mpaka Januari inshallah. Nitawaomba mpaka Januari tarehe 5. Nitawaomba tutulie na wenye kuandaa waandae kwa utaratibu ili tuweze kumsikiza Ustadh Babu Ali.
Naam, kwa ruksa ya Babu Ali bwana na Sheikh Swaleh, spika wetu leo, mashallah, Mungu akuzidishie, umeiendesha vizuri sana sana. Jazakallah khair. Omi, Bilal, Ibrahim, wote. Mimi wallahi katika hizi session zote Nilikuwa naendelea nazo, nimemwomba ndugu yangu Babu Ali, nimemwona mtoto mmoja ambaye ni mfano mwema sana kwenye msikiti wa Mandhry, na nimeona si vizuri kumwacha hivi hivi, lazima nimzawadi kitu kidogo, na mimi si mwingine ni Sheikh Masud. Naomba Masud uje hapa bwana, nikupe zawadi kidogo. Na asante, na tuwe mfano mzuri. Huyu kijana kila nikija msikitini, mashallah, Mungu amjazi kheri, namuona yuko msikitini, aidha anafungua msikiti ama anaangalia msikiti ama anawafanyia mambo ya spika. Haya zote unaona Sheikh Muhsin asipomuona huyu basi huwa anababaika. Huyu hapa Sheikh, naam, Sheikh Masud. Basi nimeona afadhali nipe zawadi kidogo na mimi. Asante Sheikh Masud, Mungu akujalie. Na huu sasa ni mfano mwema, na nyinyi muwe kama yeye inshallah. Okay, asante. Babu Ali, utampa wewe bwana.
Bismillah. Na Mandhry Motivation inamuongezea hizo mbili naye. Mashallah. Takbir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakati ya uruhusu natukua nafasi hii kuwapa shukurani wazee maratibu ambao mwaka mzima umetuunga hapa, ambapo umehuisha msikiti wetu, umehuisha vijana wetu, na vijana vile vile tuwapa shukrani, na wote organizers wa Mandhry Motivation kwa ajili ya wakati ni wengi na ambayo tuko nao hapa wote, Mungu auzialie kheri na Mungu atubariki. Na wale waliotoa zawadi hizi ambao si mwingine ni Muhammad Mubarak Shikeli na huyu bibi ambaye ametoa zawadi hizi za chakula, Mwenyezi Mungu kila lao Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, kila mazito awafanyie mepesi, kila la mbali awaletee karibu insha Allah taala. Mwenyezi Mungu awaepushe na kila anwa ya hasadi insha Allah. Jazakumullah khairi, Mungu awabariki nyote insha Allah. Jazakumullah khairi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.